Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi limefanikiwa kukamata mtambo wa kutengeneza pombe haramu ya Gongo pamoja na bangi katika eneo la Chasimba, kitongoji cha Sagavuzi huko Basiaya, kata ya Bunju jijini Dar es Salaam. Katika operesheni hiyo, jeshi la polisi pia limefanikiwa kuyaharibu maficho ya mtu anayefahamika kwa jina moja la tu la Koi, maficho ambayo ndiyo yanadaiwa kuwa yanatumika kutengeneza pombe hiyo haramu na kuisambaza katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya mauzo.
Jitihada zangu mara nyingi kwanza huwa ni kutoa elimu kwa wale ambao wanaitumia, kwa sababu wale wanaoitumia kama wanakuwepo, kimsingi na biashara inakuwepo. Kwa hiyo huwa natoa elimu kwa wale wanaotumia, vijana wale, kwamba waache kutumia hii. Lakini pia huwa nashirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa kwamba kama kuna maeneo watu wanauza na nini. Lakini mara nyingi wengine huwa wanakuwa wanaitoa kutoka mbali na kuileta huku.
Taarifa za bwana kuuza gongo labda uliwahi kuzisikia tangu ulivyokuwa mjumbe?
Nilishawahi kuzisikia kabla sijapata ujumbe mpaka nilipokuwa mjumbe.
Na baada ya kuzisikia ulichukua hatua gani?
Kusema kweli sijachukua hatua. Kwa sababu huku bana tunaishi mabavu mabavu, wamejisemea watu. Kwa hiyo ukishajitia kimbelembele matokeo yake na mimi mgeni nikawa nahofia usalama wangu yani.
Taarifa hizo nazo, lakini inakuwa hawezi kufuatilia bila kuambiwa. Wale wenyeji wanaotumia hiyo ndio wao wenye makosa bila kunielewesha, na mimi ikawa mjumbe wa nyumba kumi. Sasa kwa hiyo ukiwa wewe unakwenda tu kuvamia vamia na kuita kama hivyo, watakwambia huyu mjumbe mnoko, wanaweza akakuvizia, wakakukamata na wakakuua.
Tuendelee kupekulia Kurasa kwa hili. Diwani wa kata Liwiti jijini Dar es Salaam Bwana Edwin Mwaipaja ameiomba serikali kuona namna ya kujenga miundombinu ya maji katika eneo la shule ya msingi Liwiti kutokana na shule hiyo kuzingirwa na maji kila mvua inaponyesha na kusababisha wanafunzi kushindwa kupita vizuri. Amesema hali hiyo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara hasa mvua zinaponyesha, jambo ambalo amesema limekuwa likiwakosesha amani hata wazazi wa watoto wanaosoma shuleni hapo, kwani maji yanapojaa katika eneo la uwanja wa shule wanashindwa hata kuingia madarasani.
Tatizo ni maji haya ambayo tunayaona yanatuama katika eneo la shule, yamezunguka madarasa ya shule ya msingi Liwiti na shule ya msingi Misewe, lakini pia yamezunguka ofisi ambayo tunajenga hapa, ofisi za walimu zinajengwa chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ni swala la hatari kwa afya za watoto. Kama mnavyoona maji yamekuwa hapa kwa muda mrefu na yameoza.
Na sasa wewe ulikuwa unashauri kitu gani ambacho kifanyike hapa?
Mimi ninashauri sababu maji yanatokea upande wa juu na mengine yanatokea kwenye mtaro wa TANROADS kuja kujaa hapa. Naomba ofisi ya TARURA manispaa ya Ilala itusaidie kutuweka mifereji kwa ajili ya kuyachukua maji haya kuyapeleka kwenye barabara kubwa kule, ili yachukue yaingie kwenye mfereji ule mkubwa wa TANROADS.
Tumalizie kupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imeomba wakazi wa wilaya hiyo kujitokeza kwa wingi katika kampeni ya upandaji wa miti inayotarajiwa kuanza tarehe 28 hadi 29 mwezi huu, ikiwa ni katika kuelekea maadhimisho ya siku ya mazingira duniani tarehe 5 mwezi ujao. Afisa mazingira wa manispaa ya Kinondoni ameiambia Kurasa leo kwamba kabla ya kufikia kilele cha siku ya mazingira wanatarajia kupanda miti zaidi ya 1000 katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kinondoni kwa lengo la kuhamasisha wananchi kupenda kutunza mazingira.
Kuanzia wiki iliyopita tulikuwa kwenye jitihada za kupanda miti na of course wiki iliyopita tumepanda takriban miti 1000 katika manispaa ya Kinondoni, eneo la Morogoro Road, tumepanda eneo la ufukwe wa Coco Beach. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi hilo kwa ajili ya kufikia katika kilele cha siku ya mazingira duniani.
Na kwa mipango sasa iliyopo hadi kufikia siku ya mazingira duniani, manispaa imepanga kupanda miti mingapi?
Tumepanga kupanda takriban miti 3000 katika manispaa ya Kinondoni. Lakini vile vile tunatoa miti kwa ajili ya kuisaidia kwenye taasisi mbalimbali. Tumetoa miti katika mashule yetu ambayo yako kwa manispaa ya Kinondoni. Vile vile tumetoa katika taasisi mbalimbali za serikali ili kupanda katika maeneo yao walipo, na hasa wafanyabiashara ambao wako pembezoni mwa barabara ya Morogoro Road, vile vile barabara ya Mwai Kibaki, ili wapande mbele ya majengo ya biashara ili kupendezesha sehemu zao wanazofanyia biashara.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.